Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa man walah. Baada ya salam na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na makala ambazo zinazosaidia watu katika mambo yao mbalimbali. Tumepata hamu kubwa, hamu ya kuendeleza kutoa masomo kutokana na watu wengi kufanya mawasiliano na sisi kutokana na mambo mbalimbali ambayo wanayachukua katika The Mu-Umin Online TV na kuyafanyia kazi majambo hayo, marejesho yake yanakuwa ni mazuri, na sisi kutokana na hayo inatupa moyo kuona masomo haya yanafuatiliwa. Leo hii tunatoa faida ya salamun. Salamu ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ndani ya Qur'ani salamu kuna aya 7 ambazo zimeambatana na jina hili la Mwenyezi Mungu salamu. Na wataalamu wa mambo wamesema kwamba kama watu watakaokuwa na dhiki, watakaokuwa na shida, watakaokuwa na maradhi, wakafanya utaratibu huu wa aya hizi ambazo ziko ndani ya Qur'ani na zimetaja salamu, basi huyo mtu anapata amani ya moyo, anapata amani juu ya maradhi, anapata amani juu ya hofu mbalimbali ambayo inomkabili huyo mtu ambaye amekumbwa na masaib. Utaratibu huu umefanywa na wakubwa wengi na imefanyiwa tadiribi, majaribio mengi kwa watu ambao walikuwa na dhiki na shida, kwa utaratibu ufuatao. Kama mtu ana shida yoyote, basi asome salamun qawla min rabbir rahim, salamun qawla min rabbir rahim, kwa hesabu ya 1111. Ya pili asome salamun ala nuhi fil alamin, salam ala nuhi fil alamin. Utasoma salamu ala nuhi fil alamin, basi kwa hesabu ile ile ya 1111. Kisha asome salamu ala Ibrahim mara 1111, salamu ala Musa wa Harun asome mara 1111, asome salamun hiya hatta matlul fajr asome mara 1111, asome salamu ala ali Yasir asome mara 1111, asome salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin asome mara 1111. Utaratibu huu kama mtu ataufanya utaratibu huu, wallahi umethibitisha watu ambao wa ilmu, masahibu sajada, masahibu asrari, kwamba mtu atakaokaa kwenye kitako kimoja akasoma utaratibu huu na akawa anafukiza bukhuri za shari, bimaana kama vile jawi, rudi, sandari na zile udi zote, bukhuri zote za kheri, basi asema majawabu yake yatapata wakati mzuri sana na haitochukua muda, mtu atakuwa ametokana katika dhiki ambayo alikuwa ameingia. Insha Allah, usikose kubonyeza kikengele hicho kusabu online yetu hii ya The Mu-Umin Online TV. Wabillahi tawfik, akhikum Sheikh Rashid bin Saadi wa Kiburwa.